Songa huko. Yes. Yes.
Usishikie mguu. Sawa sawa. Hii pia inaumia.
Mguu inauma, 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 inauma.
Pole.
Dokta, inauma, inauma.
Inauma wapi hapa?
Hiyo ukipeleka jipi inarudi juu.
Sawa, pole basi, acha ikae hivi.
Aya, wacha, wacha hivyo tu, wacha hivyo tumeshika, wacha tu hivyo.
Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa basi.
Wacha tu hivyo. Wacha, usishike, usishike dokta.
Efu nderanga mari kenyu kamanye shikholekhanga lano buri. Ne John Mukhuyu, wanyina John Maloba, idala wanyina Francis Okilo, idala Asumba.
Dominic Naika Mwalati, I'm a nurse, KRCHN. I'm working here at maternity at St. Mary's Mumias Mission Hospital, the Department of Maternity here. So far the job is good, patients are turning out well, the services are all there, and up to this far, for the time that I've been on duty personally, we have conducted at least 8 CS, that is cesarean section, and we have delivered those mothers that have delivered normally, the SVD, they are also 8. That is in a span of 5 days that I've been on duty. And we are still expecting more patients to come in, especially in our wing. Our maternity, we don't call them patients, we call them mothers. So we're expecting mothers to turn up, and they are turning up in a manner that is so promising. And we wish to let the society to know that we are working and we are fully equipped. Let them visit us for more information, and if there is any other service that they need, they are very free and very much welcome here at St. Mary's Mumias Hospital. Yes.
Mimi kwa majina naitwa Kelvin Juma, natoka eneo ya Khalaba Ward, karibu na Kapkavana hapo. Nashukuru St. Mary's kwa sababu bibi yangu alikuwa ameshindwa kabisa. Tulitoka huko Khalaba kwetu huko, akatuambia tuende nini huko Mwipoma Level 4. Kufika huko wakasema hawezi kabidi tukuje huko St. Mary's. Tulifika wametuhudumia vizuri. Nashukuru kwa hospitali hii na nashukuru serikali kwa ushirikiano wao. Sasa hivi bibi yangu ako sawa. Nawashukuru kwa yote.
Umepata mtoto gani?
Nimepata mtoto msichana.
Sawa sawa. Haya.
Asante.
Mtu akiwa na shida anakimbia haraka, anakuja hapa, wanamhudumia vizuri. Kwa hivyo ni asante sana.
Labda wito wako kwa serikali, labda wakaweze kuweka kuimarisha sekta ya afya, matibabu ikaweze kuwa sawa. Eh?
Ukiwa hivi, wewe ndio umejifungua ama umeleta mtu wa kujifungua?
Nimeleta mtu wa kujifungua, msichana wangu.
Tueleze vile process imekuwa.
Msichana wangu tulipeleka level 4 huko, alafu ndio ikashindikana, wakatuambia tumlete hapa St. Mary's Hospital, saizi inafanya kazi. Kwa hivyo tunapigia serikali, watu wa afya wametufanyia vizuri, kwa hivyo tuko na urahisi wa kuleta mgonjwa hapa St. Mary's.
Tueleze, mlipeleka level 4 ikashindikana, wakaambia mlete hapa. Hapa imeenda kisawasawa, ama nieleza tu.
Hapa Hapa imeenda kisawasawa kwa sababu alikuwa na pressure, alafu hapa venye tulimleta wamemfanyia operation na akajifungua vizuri, mtoto ndio huyu mwenyewe, ndio huyu ako sawa, wamemhudumia vizuri.
Sawa. Asante.
Nilikuwa nafanya then sasa saizi kila kitu iko sawa.
Ikiwa zitaendelea hivi, tunaomba wa familia huko nje, akina mama wajawazito na watoto waweze kulala ndani ya neti ili kuzuia mbu na pia kuzuia malaria, kwa maana mvua ikiwa nyingi na mbu wako pia wengi, then inamaanisha watoto wataathiriwa sana, hata wamama wajawazito pia wataathirika sana na malaria. Kwa hivyo tunawasihi ya kwamba watumie neti zao kujikinga dhidi ya malaria kupitia kwa mbu.